Wewe kama bibi sepa.
Niende wapi?
Si uende ulipotoka?
Nitaondoka nikishampata kakaangu.
Umekuja kumtafuta kakako, kakako anakaa ndani.
Sijui sasa.
Eh, ndio nenda kwenu, nimetoka kukulisha.
Nenda siondoki, nimekwambia ni wewe ndio uliniita kwamba mimi nije mjini kumtafuta kaka.
Eh, ndio kamtafuta kakako barabarani sasa.
Basi ungeniacha kule kule, ndio ungeniacha bwana wewe.
Kwani kakako anapatikana hapa? Nenda bwana wewe, vipi wewe?
Ungeniacha kwani nilikwambia mimi nataka kuja mjini sasa hivi.
Oa, amsha hata kesho.
Nitaondoka ila nitakapotaka mimi.
Wewe sio mzima, umedata.
Labda ndio umedata.
Yaani unaona bishara na mwenye nyumba? Utavukuta lambo zako ziko nje afu nimetia kufuli nimebadilisha, yaani utaamini macho yako. Kalime vipande basi. Kama hapa mjini umeamba kuna vipande.
Ndo maisha leo nikuza, kwa siwezi kuogopa chochote.
Lima vipande. Eh, kijijini hapa town.
Ndo maisha leo nikuza, sio kuuza mwili kama wewe.
Hapa utalima. Hapa utalima lami.
Unaongopea ongopea tu huko kijijini kwamba una maisha mazuri, maisha yenyewe ndo haya ya kuuza mwili wako ili upate pesa, hata kula yako shida. We vipi wewe, utanitishia nini wewe?
Kula yangu shida tangu ufike hapa ushaikula na njaa. Elimu una. Una chochote, unapata mtu anakuelewa. Eti oh, sisi kwa naye, sisi siwezi nini haya. Alime vipande.
Odi. Asante. Za saizi kaka.
Salama, mambo?
Salama. Mi naitwa Zenisha, nilikuwa naomba unisaidie kazi yoyote kakaangu. Si unajua maisha yalivyokuwa magumu.
Kazi yoyote. Sasa dada, kazi humu zimetosheleza. Ningekupa kazi hata za kufagia fagia, lakini yupo ana kazi.
Kakaangu, naomba unisaidie kazi yoyote, hata kazi yani yoyote ile mi niko tayari kufanya. Hata kuwafulia fulia nguo niko tayari kufanya, kubwa tu nipate pesa. Hata kufagia uwanja mi naweza, hata kupika.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea kijijini kwetu huko Chato, lakini hapa niko kwa rafiki yangu Magomeni.
Sasa cha kufanya unipe mawasiliano yako, then hapo kitokea nitakutafutia. Kwa humu kazi wapo kwenye kazi.
Hata hivyo kangu utanisaidia sana, nitashukuru. Naomba basi nikuachie namba yangu ya simu.
Kwa namba zako nitakutafutia tu, hata kwa rafiki zangu hapa.
Nitashukuru sana kakaangu.
Nitajie namba
06
06.
29 02 06 59.
Basi sawa, nitakutafuta.
Da, nitashukuru sana kakaangu kama utanisaidia.
Usijali, usijali. Si ukae mbali?
Sikai mbali kakaangu.
Nilijua nauli huna, kama sio mbali basi tutaonana.
Kama unaweza ukanisaidia nauli sawa.
Nitakupigia, usijali.
Haya, sawa kakaangu.
Haya.
Sawa.
Hey, mambo vipi?
Poa, saizi.
Safi vipi? Mbona tembea barabarani una stress kama hivi dadangu?
Hamna kitu kakaangu. Kwani mimi natembeaje?
Dada, barua ya moyo inasoma usoni. Kwa jinsi ninavyokutazama tu, the way unavyotembea. Laiti kama tungekuwa barabara kubwa, washakupamia mabodaboda kitambo sana. Haipaswi uishi hivyo. Haijalishi una nini unapitia. Eh?
Da, kakaangu nisikufiche. Kiukweli mimi natafuta kazi, lakini kila sehemu naenda kutafuta hakuishi vikwazo. Yaani mpaka nashindwa hata sijui nifanyeje na sijui hatima ya maisha yangu itakuwaje.
Sasa dadangu, sawa, una shida na kazi, lakini isifike hatua unaishi hivyo unavyoishi. Anyway, una shida na kazi gani sasa mpaka inafikia hatua unakuwa kwenye hali hii?
Kazi za ndani kakaangu.
Sasa kazi ndani, rafiki yangu. Msichana mrembo kama wewe, mtu afanye kazi ndani kweli? Unajua it's so beautiful. Ni mzuri. Ni msichana mwenye sifa zote. Unakaa una stress, umeshindwa hata kutafuta mtu, eh? Ukuwa naye wa kukutoa stress. Eti unafeli wapi? Anyway, mimi nitakusaidia basi kwa hilo.
Kweli kakaangu utanisaidia? Shoga yangu nimekutana njiani sasa na huyo mkaka. Jamani, hivi unajua ni handsome boy? Ni handsome, yaani kwanza ile kusalimiana naye ni mpaka mapigo ya moyo yakadunda. Sasa hivi mimi
Kweli mimi nasimamishwa nikajua labda nataka nini, yani anipe kazi, labda akaona vile ninavyowaza. Hana hata maneno mengi. Kaniomba tu namba ya simu basi. Yaani naomba tu namba yako ya simu, kaniuliza jina langu, nimemtajia pale. Yaani unajua sijaamini mpaka sasa hivi ni kaka narudi njiani, lakini nashangaa tu toka nimekutana na yule mkaka, yani moyo wangu una amani, nafurahi tu, yani na furaha fulani hivi.
Kwa hiyo umefikiria nini?
Hamna nilichofikiria ila tu yani anaonekana kama yule kaka ananipenda ise.
Sasa umetoka kwenye mbwa unaingia kwenye matapeli. Maana wewe umekutana na mtu tu from nowhere, unaitwa nani? Zenisha. Namba ya simu nga. Wewe unamjua? Au wewe umehisi nini mwenyewe mkaka sasa alipokusimamisha kwamba namba ya simu sijui umehisi nini?
Mimi sijui anachokitaka kwa sababu hajaniambia chochote, ila mimi mwenyewe tu nimeridhika hata hivyo kumpa namba yangu. Unajua anaweza akawa hata rafiki yangu wa karibu. Yaani kwa jinsi tu vile alivyokuwa mstaarabu nini. So serious, yani mimi mwenyewe tu nimetokea tu kumpenda jinsi alivyo.
Eh? Wewe
Sasa kwani mimi nina nini? Mimi nina nini Nana?
kwa kitu gani ulichokopo nacho mpaka ukapendwe? Eti kwanza mkaka yenyewe ushamsifia handsome. Kuna masista dua ngapi hapa da? Eh? Hapa town kuna masista dua ngapi? Kuna visu pini kali. Wewe ni kwa kipi?
Yaani Nana ongea vyote hivyo ndo hata usiongee. Hivi unanichukuliaje mimi? Mimi mbaya? Hivi ikivua kwangu kwanza unaingia mara ngapi?
Ah! Wewe Zenisha, uko serious au unaongea masiara?
Naona kama ndo unaongea masiala. Sasa nikwambie kule tulikotoka shoga yangu kijijini. Mimi yule Asumani alikuwa analima maloba, mimi anakuja kunionga nyumbani maloba mpunga. Wote aniambia nini?
Hapa sio shamba wenzio hapa town wewe. Umesikia eh? Mambo ya kijijini kijijini, town town. Wewe unaita mambo ya kijijini unaita town. Hapa mjini. Mimi singekuwa nishaolewa sasa hivi kama ningekuwa kijijini.
Sasa kama kila mtu na bahati yake.
Haya mama, mwenye bahati yako mjini. Tutaona. Utakavyoenda kuuzwa ndo utaelewa kama hii town au kitu gani.
Sasa mbona unaongea hivyo kama unanitisha yani?
Hasa nakutisha nini? Mimi nakutisha na kuelekeza.
Sasa mbona unavyoongea hivyo inaonekana kama wewe kaka unamjua yani hivi.
Eh? Ah ah. Yaani sasa hapa hauna kumwamini binadamu. Ndio ninavyokuambia mimi. Sio kama kule kijijini nakwambia, yeye mtoto wa mzee Abdalla, yeye mtoto wa mzee wa nani, yeye si mtoto wa nani, tunajuana kitongoji. Sijui umeelewa? Hapa binadamu ukimwona unamuogopa kama simba, tena zaidi ya simba. Utaona mtu tu eti namba jina wewe. Kwa hiyo unataka kuniambia mimi 50 ndo tumemalizana?
Sasa mwanangu, mbona tunatia na mapepe sasa mshikaji wangu?
Sio mapepe na maleche, wewe mwenyewe unaelewa eh? 50 labda yule, yani mimi mwanangu wa 50, mimi wa 50 mwanangu. Eh? Alafu hatujaenda maeneo wala nini? Kiomboi. Ah, mwanangu unaniayusha.